Hapa ni Lindi, na Lindi ukija utakutana na aliyekabidhiwa dhamana ya kusimamia mkoa wa Lindi, namzungumzia mkuu wa mkoa Zainab Telack, na amekuwepo hapa. Ni mzoefu sasa, ameshaizoea Lindi kwa sababu nafikiri huu mwaka wake utakuwa wa pili unakamilika akiwa ndani ya Lindi na viunga vyake, wilaya zake zote. Kazi kubwa sana imeendelea kufanyika hapa, lakini Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na timu ya mradi wa Wekeza na Tanzania ya Samia tunaendelea kudodosa katika maeneo ya mikoa mbalimbali ambako shughuli za maendeleo zinaendelea, lakini letu kubwa ni kuangalia fursa za uwekezaji. Uwekezaji unafanyika kwa kiwango gani, lakini kuna fursa gani ambazo bado hazijatumika ipasavyo na wawekezaji wanakaribishwa katika maeneo hayo, lakini huduma ambazo ni muhimu kwa wananchi na wawekezaji zinapatikana kwa kiwango gani? Mheshimiwa RC, kwanza hongera na majukumu, na Lindi inaendaje?
Nimshukuru sana. Kwanza niseme karibuni sana Lindi. Sisi tunaendelea vizuri, shughuli zote za kijamii ziko vizuri. Mkoa wetu wananchi wake ni wakarimu, wana upendo, wanaendelea na shughuli zao. Karibuni sana.
Asante sana. Sasa Lindi tuna mambo mengi kidogo ambayo tunaweza tukazungumza, lakini mimi nianze kuzungumza na wewe kwenye sekta mojawapo ambayo Lindi inaonekana kama bado haijatumika ipasavyo, sekta ya madini. Madini, kuna mikoa hapa Tanzania inaonekana kama ndo vinara kwenye madini, na kiukweli fedha nyingi sana ya madini inaingia katika mikoa hiyo na mzunguko mkubwa wa uchumi unaendeshwa na madini. Lindi kuna madini mengi sana, lakini ni kama namna ya kunufaika au kasi ya uchimbaji na shughuli zenyewe za madini bado zimepoa. Hebu tujuze fursa hii, kuna madini yapi na yapi, yapi ambayo tayari kuna uwekezaji mkubwa umefanyika au unatarajia kufanyika, na madini yapi ambayo uchimbaji wake labda bado uko nyuma na wawekezaji wanakaribishwa sana hapa Lindi?
Ya kwanza nianze na madini ya dhahabu, na niwaambie watangazaji kwamba sisi tuna timu ya mpira inaitwa Namungo. Lile jina limetokana na mgodi mkubwa wa dhahabu ambao unaitwa Namungo uko Ruangwa. Dhahabu inachimbwa pale Ruangwa, lakini pia Nachingwea na Liwale yako maeneo mengi ambayo yanachimbwa. Hivi sasa kule Liwale tuna wachimbaji zaidi ya 700 800 ambao wako huko wanachimba. Na bahati nzuri tulionao sisi mkoa wa Lindi ni kwamba dhahabu yetu inatokana na miamba migumu. Kwa hiyo tuna dhahabu ambayo ni pure gold. Ina asilimia kuanzia 90 kwenda juu purity yake. Kwa hiyo ni dhahabu nzuri sana. Na maeneo bado ni mengi kwenye mkoa ambayo yakiguswa dhahabu inapatikana. Lakini pia tuna nickel, tuna eneo linaitwa Nditi, lakini na maeneo mengine kwenye mkoa nickel inachimbwa. Na ni bahati kwamba tumeweza kupata watu wanaochimba, lakini tumepata watu ambao wanaleta mitambo kwa ajili ya kuchenjua nickel. Sasa hivi nickel inasafirishwa kama ambavyo imechimbwa, lakini wanapeleka Dar es Salaam, wanaenda kuiongezea thamani, ndipo inasafirishwa kwenda nje. Lakini tumepata watu ambao wako tayari kuleta mitambo ya kuchenjua ili inapotoka ndani ya mkoa wetu kwenda kusafirishwa nje iwe umeongezwa thamani, na kwa hiyo itakuwa na bei kubwa zaidi. Lakini pia Lindi tuna vito vya kila aina, vingi vya kila aina ambavyo madini ya vito ndio.
Madini ya vito.
Tuna green garnet, tuna red garnet, tuna sapphire, yani hivyo vito vingi viko kwenye mkoa wa Lindi na vinapatikana wilaya ya Nachingwea. Lakini pia tuna chuma pia kwenye mkoa wetu upo. Lakini pia tuna manganese na tuna wachimbaji huko wanaendelea kuchimba manganese zipo. Lakini kwenye mkoa wa Lindi bahati nyingine ambayo tunayo ni kubwa sana ni kwamba ukisikia viwanda vya simenti vinafanya kazi, manake wameingia Lindi. Madini ya jasi ambayo yanatumika kutengeneza simenti yote yanapatikana eneo la Kiranjeranje, mkoa wa Lindi. Tukifunga mpaka wa mkoa, manake viwanda vingine vyote tunavifunga. Kwa hiyo na wenyewe wanasema hiyo jasi ambayo inapatikana Lindi ni ya grade ya juu. Kwa hiyo Ili viwanda viweze kuzalisha vizuri, hata kama vinapata jasi kutoka mahali pengine, lazima jasi ya Lindi ichanganywe ili waweze kupata simenti nzuri. Kwa hiyo tuna bahati hiyo. Lakini yako maeneo tunaambiwa pia yana makaa ya mawe, pamoja na kwamba hayajaanza kuchimbwa, lakini kuna watu wameanza kufanya utafiti na wanayaona. Lakini pia tuna mabo na tumeanza kuchimba na tumeanza kusafirisha mabo. Tuna mabo nzuri sana zenye rangi ya bluu, yani unaiona kabisa bluu fulani hivi ambayo mtu akiweka kwenye nyumba nadhani hawezi kutoka siku hiyo, anaendelea kuangalia nyumba yake tu. Lakini na mabo za rangi tofauti tofauti zinapatikana, zipo. Kwa hiyo ambacho mimi ninawaomba wawekezaji lakini na wanunuzi wa madini waje Lindi. Madini yapo ya kutosha ya kununua, waje wafanye biashara, lakini waje wawekeze kwenye kuchimba pia. Tuna graphite ambayo tayari kama mliona wenzetu wa Kudu wamesha saini mkataba. Twenda kushuhudia mkataba pale Dodoma ukisainiwa. Lakini kuna migodi minne mikubwa kule Ruangwa ambayo Jumbo wameanza kujenga, Ngwena ndio hao Kudu tayari wamefanya compensation, na wengine wanaendelea kuendelea na ulipaji wa fidia ili waingie kazini waweze kuchimba. Ukiangalia Ruangwa yote ukaenda na Nachingwea, graphite unaiona kwa macho. Iko graphite ya miamba, lakini iko graphite nyingine wakichimba kama mchanga, unaona kabisa wanasema hii ni graphite. Kwa hiyo Mungu ametujalia na naamini madini mengi zaidi yataendelea kupatikana na mkoa wetu utaendelea kunufaika. Kwa hiyo wawekezaji waje.
Kwa sasa hivi ni kwamba kwa sababu kwa madini hayo ambayo unayataja yalivyokuwa mengi, kuna maeneo nchi hii yana aina moja au mbili za madini na uchumi wake umechangamshwa sana na madini. Kwa Lindi ni kwamba bado wawekezaji ndio wapo kwenye hatua za mwanzoni, ndio maana uchumi wa mkoa haujachangamshwa sana na madini au haujatawaliwa sana na madini, au bado uchimbaji unaofanyika ni ule mdogo mdogo zaidi na sio mkubwa, ndio maana mnaita wawekezaji.
Ndio. Madini haya yalikuwa hayajafahamika. Kwa mfano hata mimi nikisema, nikiongea na watu kwamba Lindi kuna madini, wanasema Lindi hakuna madini, kwa sababu madini yako ardhini. Watu tunapita juu ya ardhi hatuoni. Lakini sasa kwa sababu watu wameingia site, wameshaona madini yapo, tunaamini kwamba madini yatachimbwa. Lakini uchimbaji bado uko chini. Hata hii dhahabu ambayo ninasema mimi, mle ndani kuna migodi zaidi ya 10. Lakini nilipokuja mimi, uchenjuaji wa dhahabu ulikuwa unafanyika Dodoma. Kwa hiyo nikasema hapana, lazima tutafute mtu wa kwenda kusafisha. Kwa hiyo sasa hivi tuna mtu wakichimba, wanachenjulia hapa hapa.
Mnachenjulia hapa hapa.
Kwa hiyo na mrahaba wa dhahabu wote unabaki ndani ya mkoa wetu. Na tumeamua kwa sababu tumeona pia tunapata tatizo la changamoto la wanunuzi. Tukiambia watu waje wanunue hawaamini. Kwa hiyo tarehe 21 mpaka tarehe 26 tunafanya maonyesho makubwa ya madini na biashara mkoa wa Lindi. Tunatarajia kufanya maonyesho makubwa sana, na tayari tumetoa mialiko. Tunapata pia watu kutoka nje ambao wameconfirm kwamba watakuja kushiriki kwenye maonyesho hayo. Tunaamini kwa maonyesho yao sasa tutakuwa tumefungua mlango, lakini tumeitangazia dunia na Tanzania kwamba Lindi kuna madini, waje wawekeze.
Sasa tuzungumze kuhusiana na swala la gesi asilia. LNG ni mradi ambao umekuwa ukizungumzwa sana na kama umekuwa unanenda rudi, kwa sababu kumekuwa kuna wawekezaji ambao wanakuja na tunaambiwa wana awamu mbalimbali za uwekezaji, lakini watu wamekuwa na kiu kwa sababu ni muda mrefu tangu wasikie mradi huu, wanataka kujua uwekezaji kwenye eneo la gesi asilia umefikia wapi. Kuna wawekezaji ambao tayari wameanza kazi kwenye maeneo husika ya uchimbaji wa gesi, ama kuna mikataba ambayo ndio imeingiwa ama inatarajiwa kuingiwa, na kwa mikataba hiyo tayari fursa ya gesi imepata wawekezaji au bado kuna wito zaidi kwa wawekezaji kuja kwenye sekta ya gesi?
Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati ya kuona kwamba mradi huo wa LNG unakwenda kutekelezeka. Tayari wenzetu wa Shell na Equinor wapo Na wanaendelea kuja, wanakuja mara kwa mara mkoani kwa ajili ya kuona maendeleo ya eneo lao. Tumewapa eneo ambalo watafanyia kazi yao kwa sababu gesi inakwenda kuchimbwa baharini. Na ni hivi majuzi tu walikuja kwa sababu kuna shule iko karibu na eneo lao, wakasema kwamba ile shule wanataka waitengeneze wao, waikarabati. Kwa hiyo tumekaa chini, tumekubaliana namna bora ya kuitengeneza hiyo shule, na tayari wameshapata mkandarasi kwa ajili ya kutengeneza hiyo shule. Kwa hiyo nataka kuwaambia Watanzania na Wanalindi wenzangu kwamba mradi wa LNG upo na wenzetu wanaendelea. Mkataba wa kwanza ulisainiwa Dodoma, tulikwenda kushuhudia wote na Watanzania waliona. Tunasubiri mkataba wa mwisho ambao najua uko kwenye hatua za mwisho. Baada ya hapo shughuli nyingine zinaendelea, lakini sio kwamba shughuli zao zimesimama. Bado shughuli ndogo ndogo ambazo wanaendelea nazo wanaendelea kuzifanya. Ndio maana mara nyingi wanakuja Lindi kwa ajili ya kuendelea na vile vidogo vidogo ambavyo wanaanza navyo wakisubiri mkataba uweze kusainiwa. Wako tayari, na mimi wameniambia wako tayari, wanasubiri mkataba wa mwisho usainiwe waingie sasa.
Kwa mwananchi wa kawaida anaweza akawa anajiuliza, mradi wa gesi asilia sisi Wanalindi tutanufaikaje? Lakini kwa Watanzania wengine wanaweza akawa anajiuliza, kwa sisi sasa Watanzania, gesi asilia ndani ya Lindi ambayo ni sehemu ya Tanzania, ni rasilimali yetu wa Tanzania, inatarajiwa mradi huu utanufaishaje wakazi wa Lindi, lakini pia Watanzania kiujumla, kwa sababu ni rasilimali yao hii.
Kwanza niseme tumeshafanya vikao vingi sana na wafanyabiashara na wananchi kuwaelezea fursa ambazo zitaambatana na mradi wa gesi. Tunaendelea kuwaambia kwa sababu Mheshimiwa Rais pia alisema wakati tumesaini mkataba wa kwanza kwamba Wanalindi wasiende kuwa watazamaji. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuwafungua macho, na nikuambie Wanalindi wako tayari. Wanachofanya wanauliza kwamba sasa mimi nifanye nini ili mradi ukija na mimi niweze kuwa mnufaika. Tumeshawaambia kwamba wao ni wanufaika wa kwanza. Waanze kujiandaa kwa biashara za mboga mboga, samaki. Wavuvi tumewaambia waanze kukarabati vyombo vyao ili walete samaki kwa wingi, kwa sababu mahitaji yatakuwa ni mengi. Lakini na wale ambao wanajipanga kwamba watakwenda kutoa huduma ya chakula wajipange vizuri. Kwa hiyo kwenye sekta zote zikiwa ni pamoja na nyumba za kulala wageni na nyumba za kupanga kwa ajili ya watumishi watakaokuwa kwenye mradi ule, tumeshawaambia na kila mtu Lindi anajua. Na hivi ukizungumza leo kwamba mradi unaanza, utaona jinsi ambavyo watu wako tayari. Kila mtu ameshaangalia engo, yani kona gani anataka akatokee kupitia huo mradi. Kwa hiyo kwa Wanalindi wanajua, lakini kwa Watanzania ni fursa pia. Watakaokuwa na ujuzi ni fursa ya ajira, lakini watakaokuwa na wanahitaji kuja kufanya shughuli mbalimbali nao wataungana na Wanalindi kwenye kuhakikisha kwamba tunahudumia hao wageni. Tunaambiwa kwamba kwenye mradi kutakuwa na watu zaidi ya 3,000, sio wachache, sio Wanalindi peke yao wataweza kuwahudumia. Kwa hiyo na Watanzania wengine watapata fursa kwa ajili ya kuhudumia huo mradi. Ni fursa kwa Watanzania wote, na hili kwa pamoja Watanzania lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi kubwa, lakini ameamua, ni maamuzi makubwa.
Naam bwana, tupo na mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack, na tunazungumza naye kuhusiana na fursa za uwekezaji ndani ya mkoa wake wa Lindi, lakini miradi mbalimbali ambayo inaendelea hapa Lindi. Mimi naitwa Charles William, hii ni Wasafi TV, lakini pia tupo kwenye mradi mahususi wa Wekeza na Tanzania ya Samia, tukizimulika fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mikoa. Lindi ni sehemu nyingine hapa Tanzania ambayo imejaliwa kupitiwa na bahari, lakini ukanda mkubwa sana wa fukwe za bahari. Na ukiwa umepitiwa na bahari na una fukwe, fukwe za Lindi zinatajwa kwamba zina kilomita nyingi zaidi pengine kuliko mikoa mingi sana hapa Tanzania. Na ukiangalia kunakuwa kuna fursa kama za aina tatu. Ya kwanza ni hiyo ya utalii wa fukwe, kwa sababu watu wengi wanapenda kupumzika maeneo ya ufukweni. Lakini la pili, uwepo wa bahari unatoa fursa ya uvuvi wa kiwango kikubwa sana, na uwepo wa bahari pia unatoa fursa zinginezo kama bandari au vingine. Sasa fursa ya uwepo wa bahari na fukwe zenye urefu mkubwa sana, Lindi mmezitumiaje na ni wapi ambapo mnahitaji uwekezaji au wawekezaji waje kwa wingi?
Ya, kwanza mimi niseme kwenye bahari pia nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Ametuletea bilioni 126 kwa ajili ya kujenga bandari ya Kilwa, bandari ya uvuvi. Ni bandari ambayo itakuwa ya kisasa nadhani Afrika Mashariki. Lakini ni ukweli kwamba Lindi tuna kilomita 285 za fukwe za bahari, ambako bahari yetu sisi Lindi bado ni safi, haijachafuliwa. Na uvuvi unaendelea. Tunavua samaki wa aina mbalimbali, zaidi ya aina 10 za samaki wanavuliwa, lakini pia tuna dagaa. Dagaa wa Kilwa wa Lindi wanaitwa ni dagaa nyama, kwa sababu ni dagaa ambao wana minofu hivi. Na biashara kubwa inafanyika. Mimi nitake niwaambie, ukila samaki feri, umekula samaki kutoka Lindi. Ndio. Wale samaki wanaomwagwa kwenye mnada pale feri, kiasi kikubwa kinatoka Lindi. Ukifika kwenye minada yetu, nenda Kilwa, samaki ni wengi sana, wa ukubwa tofauti tofauti, wenye minofu mikubwa. Mimi naamini hata hoteli za Dar es Salaam zile za minofu, samaki wanapata kutoka Kilwa. Tuna samaki wengi sana. Lakini pia tuna dagaa. Dagaa ambao tunauza mpaka kwenye soko la maziwa makuu Rwanda na Burundi. Wanachukua dagaa kutoka Lindi, eneo la Kilwa. Lakini pia tuna samaki wengine wadogo wadogo wengi, na tuna wafanyabiashara ambao wanasafirisha wale kaa wale ambao wanatakiwa kupelekwa wakiwa hai nchi za wenzetu huko, wanatoka Kilwa. Hiyo biashara inafanyika. Lakini huko baharini pia sisi tuko kwenye uchumi wa bluu. Ukitoka Zanzibar kwenye uchumi wa bluu, uchumi mwingine wa bluu huko Lindi. Tuna kina mama wengi sana ambao wako baharini wanalima mwani, na tunauza mwani kwa wingi. Na sisi Lindi ndio tulianza kupandisha soko la mwani, kwa sababu tulihangaika kutafuta wanunuzi. Mwanzoni walikuwa wananunua mwani shilingi 600, 800, sasa hivi mwani huko 1000 mpaka 1200, na tunauzalisha kwa wingi. Kwa hiyo tunachangia kwenye hilo soko, kwenye uchumi wa bluu mkoa wa Lindi kwa kazi hiyo, na tumejipanga pia kwamba tunaongeza uzalishaji kupitia bahari. Tunaona kwamba bahari ina uwezo mkubwa wa kuongeza kipato cha wananchi wetu wa Lindi, kwa sababu tunayo bahari ndefu sana, ndefu sana. Watakaovua wanavua, lakini watakaolima mwani kwenye yale maeneo yanayotakiwa wanalima. Lakini pia tuna wananchi ambao wanafuga samaki pembezoni mwa bahari, wanatengeneza mabwawa, lakini wanafuga samaki wale wa baharini pembezoni mwa bahari, nao wanafanya shughuli. Kwa hiyo hilo tunalizungumzia pia zaidi, kwamba tuwe na watu wengi ambao watafuga samaki pia, ili wasaidiane na wale samaki ambao wanatoka baharini, na hii itatusaidia kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Lakini pia tumetangaza fukwe zetu, tunawaita wawekezaji ambao wana uwezo wa kujenga mahoteli makubwa kupitia kwenye fukwe zetu, waje tuweze kufanya biashara, lakini pia waweze kutoa ajira kwa wananchi wa Lindi ambao wana ujuzi wa kufanya kazi kwenye mahoteli. Kwa hiyo sisi tunaona tuna fursa, lakini pia tuna utalii. Kwa mfano mwaka jana, mwaka huu uliopita wa fedha, na maana tumepata watalii zaidi ya 800, ambao wale watalii ambao wanatembea na meli wamekuja Kilwa zaidi ya mara mbili, na bado wanakuja, na tunataraji kwamba watakuja zaidi, kwa sababu usisahau kwamba mkoa wa Lindi pia tuna kipande cha Mwalimu Nyerere, lakini pia Selous kipande kiko kwetu upande wa Lindi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wengine wakitoka watakuja kuingia Mwalimu Nyerere, lakini watapita Selous wale ambao wanataka kufanya uwindaji. Kwa hiyo tunauona Uchumi wa mkoa wa Lindi kupitia utalii ukiwa ni mkubwa. Na ukiangalia pia upande wa pili wa Kilwa unaona yale magofu ya Kilwa ambayo tunapata watu wengi sana ambao wanatamani kwenda na wanakwenda kule. Lakini ukiwa unakwenda kwenye Kilwa kupitia zile glass boat, unaona uzuri wa bahari uliopo kwenye lile eneo ambao ndio unawavuta watalii wanakuja. Wanakuja kuangalia hiyo, lakini pili wanakwenda kuangalia magofu yaliyopo. Kwa hiyo tunaendelea kualika wawekezaji kwenye eneo hilo kuwa na hizo boti za kisasa. Tunajua serikali imewekeza sana kwenye jambo hili, lakini waje waongezee ili tuweze kupata fursa ya kuwa na watalii wengi zaidi. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa Royal Tour ambayo aliifanya, imetuongezea watalii. Kwa miaka miwili hii ambayo mimi nimekaa kwenye mkoa huu, ninaona jinsi ambavyo watalii wanaongezeka. Watalii wanaongezeka. Na mimi nimekuwa nikipokea mabalozi hapa. Kila balozi anayekuja anakuambia mimi niliwahi kwenda Kilwa na familia yangu. Naambia sasa mnajua kwamba Kilwa ni Lindi? Wanasema yes. Mimi nilikuwa Kilwa, nilifika. Manake ni kwamba Kilwa ni eneo ambalo linatembelewa na watu wengi sana kwa sababu limetangazwa.
Eneo kongwe kabisa.
Ni kongwe kabisa. Kwa hiyo kazi yetu tulionayo ni kuendelea kulitangaza sana. Lakini tunalitangaza kwamba liko mkoa wa Lindi. Kwa sababu kuna watu wanasema alikwenda Kilwa lakini hajui kama alikuwa ndani ya mkoa wa Lindi. Kwa hiyo tuna linki hilo na mkoa wa Lindi ili watu wajue kwamba ukiwa Lindi, ukiwa Kilwa uko Lindi. Lakini Lindi yenyewe ina fursa nyingi zaidi za utalii.
Tumezungumza kuhusiana na uvuvi ambao unafanyika na jinsi ambavyo samaki wanapelekwa katika maeneo mbalimbali. Kwenye maeneo mengine huko yenye bahari kuna jitihada zinafanyika labda za kutafuta boti za kisasa zaidi kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi waweze kuvua katika maeneo wakiwa na vyombo imara zaidi. Wamefanya hivyo baadhi ya maeneo. Kwa Lindi kuna mpango wa aina hii, lakini hapo hapo kwenye uvuvi sehemu nyingine, ili kutengeneza mnyororo wa thamani na uwekezaji zaidi kwenye mkoa, wanatafuta fursa ya kuwepo kwa viwanda vya kuchakata ili wale samaki badala ya kubeba waende huko, basi kama ni minofu inaweza ikatengenezewa hapa hapa, panakuwa pana viwanda ambavyo vinaweza vikawaandaa samaki wakawekwa kwenye packaging wakaondoka, au mkaweza kuuza hata nje ya nchi badala ya kuwa mnabeba mzigo wote ukiwa kwenye kama raw material na kuupeleka nje. Hili limekaaje?
Mimi hili niseme kwanza, namshukuru Mheshimiwa Rais. Nimesema kunajengwa bandari ya kisasa kule Kilwa. Ina kila kitu. Ina hizo cold rooms, ina maeneo ya kuchakata, ina maeneo ya kuhifadhi, ina kila kitu. Ukiona ule mchoro ni bandari yenye kila kitu. Lakini niseme kwa swala la uchakataji, wako watu binafsi ambao wanachakata, lakini wako watu binafsi ambao wana cold rooms tayari. Ndio maana nasema samaki wanachakatwa kuanzia hapa, wanapelekwa nje ya nchi bila kupita popote kwenda kuuza. Lakini wanauzwa ndani ya nchi pia. Na humu Lindi sisi tunakula samaki. Na wakati mwingine kwa namna ambavyo mahitaji ya samaki wa Lindi yalivyo makubwa, unashangaa kwamba samaki ukifika pale wanapiganiwa, pamoja na kwamba ni wengi sana, kwa sababu nadhani mahitaji ya samaki ni makubwa na watu wameamua kwamba wanakula samaki. Lakini hilo la kuwa na vifaa vya kisasa, ni shukuru Wizara ya Uvuvi, wanatuletea boti nyingi za kisasa kwa ajili ya wavuvi wetu. Lakini pia wametengeneza kituo cha kujifunza kiko Kilwa, wanaanza mwaka huu kwa ajili ya kuwafundisha wavuvi wetu, lakini kiwe kituo cha modo cha kujifunzia namna bora ya uvuvi na namna bora ya kuchakata mazao ya bahari. Lakini pia nilitaka niwaambie upande wa pili wa Lindi kuna mahali ambako kasa wanazaliwa na wanazaana mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo nayo ni fursa kwetu kwamba watalii wanaweza kuja msimu ule wa kuzaana kwa kasa, wanawakuta kasa wako wengi, wakishazaana wanaondoka, lakini pia wanarudi tena kwa ajili ya kuzaa. Kwa hiyo tuna mambo mengi mengi, na hiyo sijaenda kwenye utalii wa viboko ambao Lindi tuna utalii wa viboko wazuri kama wale walioko kule Katavi, wengi tu, lakini tuna utalii wa maji maji. Kwa sababu mtangazaji ujue maji maji ilianzia kwetu, ilianzia Lindi.
Vita ya Majimaji.
Vita vya maji maji. Shughuli zote za maandalizi zilianzia huku Kilwa, kuna eneo moja huku Kilwa, ndipo zikatoka kuelekea huku ambako kulienda kufanyika vita vya.
Kwa hiyo Songea, Ruvuma, ile vita ya Majimaji hawatakiwa imiliki, ilianzia hapa Lindi.
Hapana, inaanzia hapa na shughuli na sherehe huwa zinafanyika kutambua hilo eneo ambalo maji maji ilianzia, zinafanyika kila mwaka, ndio.
Sasa kilimo ni sekta ambayo imeajiri watu wengi sana kitaifa, lakini kilimo pia bado ni tegemeo kubwa sana kwa wananchi wa Lindi. Mpaka sasa hivi mimi binafsi napata wakati mgumu nikiambiwa we unaitambua Lindi kwa kilimo cha kitu gani? Kwa sababu korosho ndio ipo na mazao mengine. Naona kama mnagusa kwa wastani mazao mbalimbali. Zao kuu kabisa ambalo linaendesha uchumi, yani linabeba kwa kiasi kikubwa uchumi wa Lindi kwenye kilimo ni zao gani? Na mazao mengine ambayo kwa sasa hivi ni fursa kubwa kwa hapa Lindi ni yapi?
Kwanza mimi niseme Lindi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tuna eneo kubwa sana la ardhi ambalo mkoa wa Lindi unakaa. Sisi tuna mkoa wa Lindi unachukua 7% ya ardhi yote ya Tanzania. 7%. Kwa hiyo fursa ya kilimo kwetu ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine yoyote. Lakini mimi niseme Lindi ndio mkoa pekee ambao tunaongoza kwa kilimo cha ufuta. Zaidi ya 75% ya ufuta unaolimwa Tanzania unatoka Lindi. Na tunazalisha ufuta ambao unaitwa Lindi 1, ambao unatakiwa sana duniani. Sana. Kwa mfano niseme ufuta pekee kwa miaka miwili ambao nimekaa hapa, mwaka juzi tuliuza ufuta wa bilioni 126 na point. Mwaka uliofuata hali haikuwa nzuri sana, tukashuka tukaja tukafika bilioni 123. Mwaka huu kwa hali ninayoiona pamoja na hali ya hewa iliyokuwepo, tunadhani tutavuka kule ambako tulikuwa tumevuka, kwa sababu mpaka sasa tumeuza minada mitano tu. Lakini korosho sisi ni mkoa wa pili kwa uzalishaji. Mtwara inaongoza, Lindi inafuata. Kwa mfano mwaka juzi tuliuza korosho ya bilioni 151 na senti. Sawa. Mwaka uliofuata tumeuza korosho ya bilioni 147 nadhani na zaidi, tulishuka kidogo. Mwaka huu tunajitahidi, tumeanza kupulizia mapema na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ametoa pembejeo za korosho bure mwaka jana na mwaka huu ametoa. Kwa hiyo tunadhani kwamba uzalishaji utaendelea. Tunapozungumzia kilimo kwa mkoa wa Lindi, kilimo ni uchumi, kilimo ni biashara. Na sisi kwa mkoa wa Lindi uuzaji unafanyika kupitia stakabadhi ya ghala, ambayo stakabadhi ya ghala watu wengi hawaifahamu. Stakabadhi ya ghala ni ushirika, kwamba wakulima wote wanakusanya mazao yao wanapeleka kwenye chama cha ushirika. Chama cha ushirika kinapima mazao kutoka kwa wakulima, kinapeleka kwenye ghala kuu, chama kikuu cha ushirika. Mnada unafanyika. Kwa hiyo ushindani wa kununua yale mazao unafanywa na wanunuzi ambao wanataka kununua yale mazao. Hapo ndipo bei inapopanda.
Mnawahi kulipa fedha zao wakulima kwa kiasi gani? Kwa sababu baadhi ya maeneo mengine imekuwa changamoto. Ni kweli watu wanachukua mazao yao wanapeleka kwenye vyama vya ushirika, wanasubiria utaratibu wa kuuzwa mpaka fedha irudi kwake, anaona kama inachukua muda mrefu sana. Nyinyi mmejipangaje kwenye eneo hilo? Mmeshafanya mnada, mmeuza, fedha inarudi kwa mkulima kwa haraka kwa kiasi
Ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja kila mkulima amelipwa.
gani?
Ukifika benki hapo watu wote wako hapo wanachukua fedha yao.
Kwa sababu fedha aidha inalipwa kwa simu au inalipwa kwa benki, na nyingi inalipwa kwa benki. Kwa hiyo kila mtu anawekewa akaunti yake. Na mwaka huu ushirika umepiga hatua kwamba mtu anapoleta mzigo wake, wamenunua mizani ambayo mizani wameilinki na namba za simu za wakulima. Kwa hiyo mkulima anapoweka mzigo wake kwenye mizani, unasoma pale na yeye anaona, lakini message moja kwa moja inakwenda kwenye simu ya mkulima. Kwa hiyo mkulima anaona nimeuza kilo hizi, anasubiri tu aingiziwe fedha yake. Kwa hiyo wizi mdogo mdogo kwenye mambo haya sasa nao unakwenda kuisha, kwa sababu teknolojia imeingia kwenye uuzaji wa bidhaa za wakulima. Na sisi kama viongozi tunapata faraja kubwa sana. Na mimi hili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ushirika ndio solution itakayomsaidia mkulima. Huko mkulima mwenye ufuta leo kwa mfano, akifuatwa na mtu yote anataka kununua, atanunua kwa shilingi 1000, 1500. Lakini akipeleka kwenye chama cha ushirika atauza shilingi 3000 mpaka shilingi 4000. Ndio tofauti iliyopo.
Sawa, sasa tuzungumze, muda wetu unakimbia kidogo, lakini bado tuna dakika hapa kama 8-10 za kumalizia mazungumzo yetu. Mimi nataka tuzungumze kuhusu swala la viwanda, kwa sababu hapa umezungumza kuhusiana na uchumi mkubwa sana ambao upo kwenye kilimo, lakini maeneo ya viwanda ili kuongeza thamani ya mazao husika, kama ni maghala ya kuhifadhia hivi mazao ambayo yanafanyika, ambayo yanalimwa hapa Lindi, ni vitu ambavyo vinakuwa muhimu zaidi kuliko mzigo kubebwa na kuondoka. Uwepo wa viwanda vya kuchakata hapa Lindi upo kwa kiasi gani na kuongeza thamani ya mazao, ama kama haupo, maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kuwasubiri wawekezaji waje kuingia na kufanya shughuli hiyo ambayo itaongeza zaidi kipato kwa mkoa wa Lindi imekaaje?
Kwanza mimi niseme mkoa mzima kila mahali kumetengwa maeneo kwa ajili ya viwanda, na tunahamasisha mtu mmoja mmoja, vikundi kuchakata haya mazao, hasa haya mazao mawili ambayo tunayo, korosho pamoja na ufuta. Ufuta bahati mbaya hatujapata mtu wa kuchakata. Alikuja balozi wa Japani hapa, nikawa ninamuomba kwamba atusaidie tuweze kuona namna gani, badala wao ni wanunuzi wakuu wa ufuta kutoka Tanzania, wananunua kwa watu binafsi, wananunua kupitia wapi, lakini ni watumiaji wakubwa wa ufuta unaotoka kwetu. Kwa hiyo tukawa tunamuomba kama tunaweza kupata wawekezaji ambao watatusaidia tuweze kukamua mafuta ambayo ni ghali, mafuta yale ni ghali, lakini pia tuweze kutumia zile products nyingine ambazo zinatokana na ufuta tuweze kupata uchumi zaidi. Kwa hiyo tumezungumza na akatuahidi kwamba anakwenda ataona namna gani kama atapata watu ambao wanaweza kuwa tayari kufanya hivyo. Lakini juzi nilikutana na mtu mmoja yuko Dodoma, Morogoro, ana kiwanda, yeye anachakata ufuta, anachakata mbaazi, anachakata mazao yote ambayo yanalimwa kwetu, naye akawa na hamu ya kuja tukae chini tuone namna gani atatengeneza kiwanda ili aweze kuchakata hayo mazao. Pamoja na kwamba tunadhani teknolojia nyingine wenzetu bado wanaona wanazifanya siri kidogo ili waweze kununua mali, endelee kununua malighafi kutoka kwetu.
Wakachakate kwao.
Kwa sababu sisi kile kiganda tunakitoa, tunakitupa, sio? Lakini wenzetu kile kiganda kina kazi,
Ina thamani na ni fedha pia inatengenezwa.
ni fedha sana sana. Kwa hiyo wanatamani waendelee kununua hivi ilivyo, kwa sababu sisi tunauza tukijua ni ile korosho iliyoko pale, lakini ile ganda wenzetu bado wanaona ni mali nyingine wanaenda kufanyia kitu, sisi hatuioni. Kwa hiyo mimi ninadhani kwa nia ambayo Mheshimiwa Rais anayo, huko tutafika. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tuliye naye, huko tutafika. Ni subira tu na wakati, naamini tutafika. Yeah.
Bwana, mazungumzo yetu na mkuu wa mkoa wa Lindi hapa Zainab Telack ambaye amekuwepo hapa Lindi akisimamia shughuli zote za uendeshaji wa mkoa huu, shughuli za maendeleo, sera na kadhalika kwa takriban miaka miwili toka 2021. Tumemtembelea hapa na tumekuwa na muda mzuri sana wa kuzungumza naye. Tumegusa maeneo mengi, eneo la madini, eneo la kilimo, eneo la gesi, eneo la fursa ya bahari, utalii pamoja na viwanda ambavyo vinahitajika sana hapa Lindi, hasa hasa vile vya kuchakata na kuongeza thamani ya mazao. Sasa kwenye kuhitimisha, mimi Charles William ningependa umalize kwa kuzungumza na wawekezaji ambao wanakaribishwa hapa Lindi, waite wawekezaji. Lakini cha pili, zungumza na wananchi wa Lindi ambao fursa hii ya uwekezaji inayokuja kufanyika kwenye mkoa wao ni lazima waichangamkie, kwa sababu kuna namna ya kukimbia na kuingia kwenye mnyororo wa thamani mwekezaji anapofika, jambo ambalo inaonekana Watanzania wengi wanakaa nyuma kidogo, na kazi kubwa ya kuelimisha na kuwaelewesha kwamba fursa hii ikija na wewe unahusika, lakini inabidi ukae hapa ili kuhusu zaidi, inatakiwa kufanyika zaidi.
Yeah. Nashukuru. Mimi kwanza niwaombe, niwakaribishe wawekezaji kwenye nyanja zote, kwenye madini, kwenye kilimo, kuongeza thamani kwenye mazao yetu, hasa haya ya ufuta na korosho na mbaazi ambazo yanasafirishwa kupelekwa nje yakiwa raw. Waje wawekeze viwanda ili tuone tuongeze thamani ya mazao haya. Lakini pili, niwaalike wawekezaji ambao wanaweza kujenga mahoteli kwenye fukwe zetu, waje, nafasi ipo ya kutosha. Sisi tutawaonyesha maeneo, na niwaambie tu kwamba wasiwe na wasiwasi, population yetu iko vizuri. Tuna watu 1,200,000 na kitu, lakini tunategemea kwamba mkoa tunajenga tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho kitakuwa na wanafunzi wengi, lakini tunajenga chuo cha ufundi cha kisasa ambacho kitakuwa kikubwa Afrika Mashariki, na LNG ambayo itakuwa na watu zaidi ya 3,000. Kwa hiyo mtu anapokuja kuwekeza asiulize watu gani watakuwepo, wadau watakuwepo. Lakini waombe Wanalindi, hizo ni fursa ambazo zipo, wachangamkie. Tumeshakubaliana, tumeambiana, kila mtu aanze kujiandaa, anayefuga kuku, anayefuga ng'ombe, anayelima mboga mboga. Na bahati nzuri tuna mabonde mazuri sana ya mboga mboga ambayo mikoa mingine haina. Sisi tunayo. Tunaweza kulima matikiti, tunaweza kulima nyanya, tunalima na kila kitu. Na tayari Lindi tumeanza kusafirisha mboga mboga kupeleka Komoro na maeneo mengine, wanatutegemea. Lakini pili, Lindi tuna mbao ngumu ambazo Tanzania hazipo tena. Kwa hiyo kama kuna watu wanakuja kwa ajili ya kufanya furniture na kufanya nini, sisi hatutaki waje wachukue mbao, wachukue magogo, waje watengeneze products zianzie hapa, kama ni vitanda, kama ni viti, kama ni kitu gani tufanye, lakini tushirikiana nao kuhifadhi kwa pamoja misitu iliyopo kwenye mkoa wetu na kwenye nchi yetu. Lakini ambao wanataka kuwekeza kwenye uvuvi, bado bahari haijavuliwa, bado samaki walioko baharini ni wengi sana. Tuje waje wavue samaki ili kupatikane nafasi yao samaki kuzaliana zaidi, wasihame wakaenda kwingine kwa sababu kwetu kumezidiwa. Tuwavue, tutumie kama kitoweo. Pengine ifikie mahali sasa ukisema samaki wa Lindi kila kwenye hoteli anapatikana, na ndicho ambacho tunatamani kukiona. Lakini waje tujivunie kuwa na mkoa mzuri wa Lindi ambao una vivutio vingi ambavyo havipatikani kwingine kote.
Tarehe 21 mpaka tarehe 26 ulitugusia hapo mwanzo kwamba Agasti mwaka huu hapa Lindi una jambo lako ambalo ni la kuendelea kujitangaza kwenye fursa ambazo unazo kwenye eneo la madini pamoja na biashara. Labda ulizungumzie hilo kwa upana wake kidogo, watu waweze kuelewa, kwa sababu umesema kuna watu wengi wanakaribishwa kutoka nje ya Lindi waje kushiriki.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote na Wanalindi wenzangu kuja kushirikiana nasi kwenye tamasha na maonyesho ya madini na biashara ambayo tunatarajia kuyafanya kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 26. Ninawakaribisha wanunuzi wa madini, wauzaji wa madini, wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati, lakini na wafanyabiashara wote ambao wana biashara ndogo za kati na kubwa, ambao wangetamani zionekane kwenye mkoa wetu, lakini pia wafanye biashara, wauze, waje tarehe 21 mpaka tarehe 26 pale Ruangwa. Tunakwenda kufanya jambo kubwa. Tutakuwa na maonyesho makubwa ambayo watauza, watanunua, lakini wataona madini mbalimbali yanayopatikana Lindi na nje ya Lindi kwenye mikoa mingine, kwa sababu tumealika watu wote wenye madini wanaotaka kuja kuonyesha waje. Tutaonyesha, tutauza, lakini tutashirikiana pamoja kuufungua mkoa wa Lindi kupitia madini, kupitia kilimo, kupitia biashara. Karibuni sana.
Shukrani mkuu wa mkoa Zainab Telack akiwa anazungumza hayo, na nafikiri ni fursa iliyoje kwa wafanyabiashara ndani ya Lindi na kutoka nje ya Lindi pia. Nadhani watu wa Ruangwa, watu wa Liwale, watu wa Nachingwea, watu wa Lindi mjini, Kilwa, Lindi vijijini, huko Mtama huko pamoja nafikiri Mchinga
Mchinga
wana fursa ya kipekee kwenye hayo maonyesho ya madini na biashara tarehe 21 mpaka tarehe 26 Agasti. Itakuwa ni shughuli nzito kweli kweli, na nafikiri sisi Wasafi TV tutakuwa sehemu ya shughuli hiyo kuhakikisha tunahusika kwenye jambo hili kujulikana zaidi na Watanzania. Lakini shukrani za kipekee kwa timu ya Wekeza na Tanzania ya Samia. Tukiwa tunaendelea kupita katika mikoa mbalimbali kuziangalia fursa za uwekezaji, fursa za kibiashara ambazo zipo katika mikoa hiyo, na baada ya kupita Pwani, kupita Ruvuma, kupita Mtwara na hapa Lindi, tutaendelea kupita katika mikoa mingine kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa kuhusiana na fursa ambazo zipo, lakini wawekezaji pia wanapata nafasi ya kujua fursa za uwekezaji ambazo zipo katika maeneo mbalimbali. Na nikusihi kwamba uendelee kukaa karibu na mitandao ya kijamii Wasafi TV, Wasafi FM, lakini pia Wekeza na Tanzania ya Samia. Ukisearch kule Instagram utaona pia shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea za kuonyesha yale ambayo yanatokea kwenye mikoa mbalimbali, lakini fursa ambazo wawekezaji wanahitajika kwenye mikoa mbalimbali. Mimi ni Charles William, asante.